Shida haziishi nyumbani, na ndiyo maana anajiuza.
Amen.
Shida haziishi nyumbani, na ndiyo maana anakuja na anadanga, na ndiyo maana anakuja anampanulia kila mwanaume, anapanua kila mwanaume, ingiza kila mwanaume, ingiza kila mwanaume, ingiza, yaani ili mradi tu, ili mradi tu apate fedha.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani ni mateso makubwa, ni mateso, mateso.
Ndio. Ndio.
Yaani walipo hapa wanahangaika, wanahangaika, wamejaa na zinaa, wamejaa na uovu, wanatafuta mema, watayapata wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Hawawezi wakayapata mema kwa sababu wamemkataa Yesu.
Amen.
Hauwezi ukayapata mema, dada yangu unayejiuza, hauwezi ukayatambua mema usipokubali kuokoka.
Amen. Haleluya. Amen.
Usipokubali kuokoka, shida zako zitakuwa nyingi na nyingi, na zitazidi kuongezeka na zitazidi kuongezeka na zitazidi kuongezeka, kwa sababu haumtaki Yesu.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na utajiuza, utajiuza, utajiuza mpaka maisha yako ya kufa kama humtaki Yesu, Na jehanamu ya moto utaenda.
Na jehanamu anaenda.
Kwa hiyo ni heri ukaokoka, ni heri ukamkubali Yesu, ni heri ukamkubali Yesu, maana jina la Bwana ni jina linaloleta uponyaji.
Ndio. Ndio. Amen.
Jina la Bwana ni jina linaloleta uponyaji.
Amen.
Hakuna mtu yoyote yule aliyempokea Yesu afu akapotea.
Hapana, hapana.
Hakuna mtu yoyote yule aliyempokea Yesu alafu akapotea.
Hayupo.
Hapana.
Hayupo.
Nisikilizeni enyi wanadamu, jehanamu ya moto ipo, Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yako wewe.
Amen. Ipo. Ndio.
Heri ukageuka leo.
Ndio.
Dada yangu, heri ukaacha kujiuza Kaka yangu, heri ukaacha kwenda kununua malaya.
Kabisa. Ndio.
Kaka yangu, ni heri ukaacha kwenda kununua malaya. Dada yangu, acha kufanya malaya.
Amen.
Geukeni, acheni umalaya.
Acheni umalaya.
Acheni umalaya.
Amen.
Umalaya huo ndio umewaletea maisha magumu.
Ndio.
Umalaya ndio umewaletea shida.
Ndio.
Umalaya ndio umewaletea mambo ya ovyo.
Kabisa kabisa.
Nisikilizeni kwa umakini.
Amen.
Jehanamu ya moto ipo.
Ipo.
Jehanamu ya moto ipo.
Ipo.
Jehanamu ya moto ipo, imewekwa kwa ajili ya watendao dhambi.
Hakika.
Sikilizeni, sikilizeni. Jehanamu ya moto ipo, imewekwa kwa ajili ya watendao dhambi.
Ndio.
Jehanamu ya moto ipo, imewekwa kwa ajili yako wewe dada yangu unayejiuza.
Ndio. Ndio.
Kwa ajili yako wewe dada yangu unayefanya umalaya.
Ndio.
Jehanamu ya moto ipo.
Ipo.
Sikiliza, labda watu wanajua tunapiga mayowe. Sikiliza, moto wa jehanamu sio moto huu kama wa duniani.
Ndio.
Wewe malaya, wewe malaya, huo moto unaoenda kuupikia huo umeongezwa mara saba.
Ndio.
Wewe malaya unayeenda kuupikia huo moto umeongezwa mara saba.
Ndio. Ndio.
Sasa malaya unayejiuza, huo moto utaustahimili ndugu yangu?
Ataweza?
Huo moto utaweza? Utaweza kuistahimili? Hautaweza. Kwa hiyo ni heri ukageuka,
Ni heri ageuke.
ni heri acheni uovu, acheni umalaya.
Amen. Amen.
Umalaya utakupeleka jehanamu ya moto.
Ndio.
Wewe mlevi, acha kulewa.
Ndio.
Ulevi utakupeleka jehanamu ya moto.
Kabisa.
Ulevi utakupeleka jehanamu ya moto. Wewe ambaye unaenda kununua malaya, jehanamu inakupeleka jehanamu ya moto.
Ndio.
Jehanamu itakupeleka jehanamu ya moto.
Ndio.
Ni heri ukageuka, ni heri ukageuka leo, ni heri ukageuka, ni heri ukageuka,
Ni heri kugeuka leo. Ndio. Amen. Amen.
ni heri ukampokea Yesu.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amina. Mwenye gari anatoka, naomba unitolee maiki, naomba unitolee speaker. Haleluya, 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 haleluya. Sikilizeni enyi wanadamu, jehanamu ya moto ipo. Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya watendao dhambi. Jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili ya watendao dhambi.
Ndiyo,
Kwa hiyo ni heri mkageuka,
ni heri kugeuka leo.
heri mkageuka. Sogezeni, ni heri mkageuka, ni heri mkageuka.
Ndiyo. Amen.
Haleluya, haleluya. Jehanamu ya moto ipo ndugu zanguni, wala hata sio utani, wala hata sio masiara, wala hata sio utani, wala sio hata masiara. Jehanamu ya moto ipo, jehanamu ya moto ipo, na kuna moto, kuna mateso, kuna moto, kuna mateso.
Ndiyo, mateso ni mengi.
Acheni uovu, acheni umalaya, acheni, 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 acheni.
Acheni uovu, acheni dhambi. Amen.
Jehanamu ya moto ipo.
Ndiyo,
Dada yangu, unajipata faida gani ukienda kujiuza? Yaani unapata faida gani ndugu yangu? Hata wewe mwenyewe unajishuhudia, wewe mwenyewe unajishuhudia. Maana sio kwamba ninasema haya sijawahoji, ila nimewaambia kwamba ninasema haya kwa sababu ninajua ya kuwa hata kazi hiyo mnayoifanya hampendi, hata kazi hiyo mnayoifanya, huo umalaya hamuupendi,
Natukimbiza natukimbiza
ni kweli kabisa.
ila tu mnafanya kwa ajili tu ya taabu zenu, mnafanya tu kwa ajili
Ndiyo,
tena vurugu zishaanza kidogo
ya taabu zenu.
ndiyo,
kidogo.
Na taabu ili itoke, lazima umpokee Yesu, lazima umpokee Yesu ili hiyo taabu itoke.
hakika. Ndiyo.
Lazima umpokee Yesu, lazima uokoke.
Amen.
Yaani usipookoka utajiuza mpaka utaingia kaburini, ndugu yangu.
Ndiyo,
Mimi ninakwambia ile iliyo kweli ya Mungu, wala hata sikufichi, kwa sababu dhambi ya zinaa, dhambi ya zinaa inawatesa watu wengi sana.
kweli kabisa. Ndiyo, ndiyo,
Nisikilizeni niwafundishe kidogo, labda niwaambie kidogo ile iliyo kweli.
mwambie.
Kaka zanguni mnayeenda kununua, mnayeenda kufanya zinaa, sikilizeni, ipo hivi sawa.
Ndiyo, ndiyo,
Yeyote yule anayezini na kahaba, yeyote yule anayezini na kahaba naye ni kahaba.
ndiyo, ndiyo,
Sijui mnanielewa?
ndiyo,
Na ukizini na kahaba, maana yake unaunganishwa naye. Ukienda kuzini na kahaba, ukienda kuzini na malaya, unaunganishwa naye. Unaunganishwa kivipi? Yaani maana yake ni nini? Biblia inasema kwamba watakuwa mwili mmoja.
ndiyo,
Yaani maana yake yoyote yule anayeenda kuzini, maana yake amekuwa mwili mmoja na kahaba. Maana yake zile shida za kahaba unazibeba. Unaona, ninawapa hilo somo moja.
ndiyo,
Zile kama kahaba ana taabu, ana taabu, ana mikosi amebeba, zile zote mikosi unabeba zinakuwa za kwako.
ni kweli.
Sasa kama hujui hilo leo nakufafanulia. Yaani wewe ukienda ukinunua malaya, ukienda ukinunua malaya, yaani maana yake nini? Maana yake wewe unaunganishwa mwili mmoja na kahaba.
Amen.
Kwa hiyo wale watu wanaojiuza sio kwamba wanawatakia mema nyie mnaonunua, yaani nyie hawawatakii mema, yaani nyie wanawaingiza kwenye taabu.
Hamna kabisa.
Wengine wapo hapa wanaenda kwa waganga, wengine wapo hapa wanaenda kwa waganga ili wapate wateja.
Ndiyo, ndiyo,
Wanaenda, wameenda wamechukua midawa, eti na wewe unaenda, na wewe unaenda. Mtu ameenda amechukua midawa kwa waganga, mtu anaenda amejipaka midawa yako kwenye mikono, amejipaka dawa zake kwenye mikono, wewe unaenda anakupanulia.
ndiyo,
Unaona, kwanza cha kwanza wana tabia hii, sikilizeni, wana tabia hii. Ukienda ukiingia, Ukienda ukiingia, kawaida ya mwanamke, kawaida ya mwanamke yupo hivi.
Moto. Zima, weka mfukoni.
Mimi ninawafundisha ile iliyo kweli, nisikilizeni.
Watu wengine wanataka kupakua. Kuna?
Ninawafundisha ile iliyo kweli, sikilizeni kwa umakini neno ile iliyo kweli.
Kupakua. Zima tu, weka mfukoni.